Naam. Sharti la pili tushamaliza, tunaingia sharti la tatu. Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala, athalithu, sharti la tatu, alqabulu laha. Alqabulu laha. Alqabul maana yake ni kukubali la ilaha illa Allah pamoja na maana yake. Baada ya kuwa una elimu, una yaqini, basi lazima uwe na alqabul, kukubali la ilaha illa Allah na yale yanayotakiwa na la ilaha illa Allah. Kabuli ambayo almunafi liraddi madululiha, ambayo inakinzana na araddi, inakinzana na kurejesha na kukataa madululuha. Madululuha yani maana ya la ilaha illa Allah, maana ya la ilaha illa Allah. Usiikatae hii maana ya la ilaha illa Allah, ikubali na uishi nayo katika matendo yako. Hii ndio maana yake. Qala Allah Ta'ala, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati As-Sajda aya 15, innama yu'minu biayatina, hakika jambo lilivyo, yu'minu biayatina, wanaamini aya zetu, alladhina idha dhukiru biha, wale wenye imani na aya zetu ni wale ambao idha dhukiru biha, wale ambao zinapotajwa, dhukiru biha, yani wanapotajiwa na kukumbushwa kuhusu hizo aya zetu, kharru sujada, huwa ni wenye kuporomoka katika hali ya kusujudu, wasabbahu bihamdi rabbihim, na wanakuwa ni wenye kumsabihi Mola wao, wanakuwa ni wenye kumhimidi na kumtakasa na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum la yastakbirun, ilhali wao sio wenye kufanya kibri, ilhali wao sio wenye kufanya kibri katika hizo aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ambayo Sheikh ameitaja hapa akizungumzia hili sharti la tatu, alqabul. Ametumia aya hii kama ni dalili katika hili sharti la pili, la sharti la tatu la alqabul. Sheikh anasema wal ayatu huna almuradu biha alquran. Aya hapa kinachokusudiwa hapa ni Quran, kwamba waumini wa kweli ni wale ambao inaposomwa Quran kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim, wanaporomoka hali ya kuwa ni wenye kusujudu huku wakimtaja na kumtakasa Mola wao Jalla wa Ala. Unaposoma Quran ukafika katika aya ya sajida au inayozungumzia kusujudu, basi ni sunna kusujudu katika aya hiyo, ni sunna kusujudu katika aya hiyo. Pamoja na kwamba ulama wakawa wamekuja na kauli tofauti tofauti kwamba je, utasujudu katika kila aya inayotaja sijida au utasujudu katika sehemu gani? Kauli ambayo iko sawa, Allah ndiye mjuzi, ni kwamba utasujudu katika zile sehemu ambazo alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akisujudu, zile ambazo zimethibiti kwamba Mtume alikuwa akipita katika aya hii anasujudu. Na hizi sehemu ni nne takriban. Ni aya mbili katika surati al-Hajj, aya mbili katika surati al-Hajj. Hizi aya katika surati al-Hajj ndio aya pekee ambazo zimetaja jambo la kusujudu katika aya hii. Ukipita katika hizi aya mbili ambazo sikumbuki ni aya ngapi na ngapi, utasujudu. Aya nyingine ni aya ya mwisho katika surati An-Najm, aya ya mwisho katika surat An-Najm. Ukifika katika aya hii ukiwa unasoma Qur'an utasujudu. Lakini pia aya nyingine ni katika surat Al-Inshiqaq, Suratu Al-Inshiqaq, wa idha quri'a alayhim al-Qur'anu la yasjudun bal alladhina kafaru yukadhibun. Kifika katika aya hii ni sunna kusujudu, imethibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii ni ndani ya swala au nje ya swala. Lakini kuna katika ahlul ilm waliosema kuna sehemu za sijida zaidi ya hizi nne, lakini hizi ndizo ambazo imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisujudu ima ndani ya swala au nje ya swala. Kila anapopita katika aya hizi lazima asujudu alayhi salatu wassalam. Na dua anayosoma katika sijida, sijida tutilawa, sijida ya kisomo, unasoma dua kama unavyosoma kwenye sijida ya swala, na ukiongezea na dua ya ziada pia itafaa katika hilo. Tunaendelea. Sheikh anasema wal ayatu huna almuradu biha alquran. Aya hapa maksudio yake ni Quran. Waumini wa kweli ni wale ambao wanaposomewa Quran wanasujudu wakimsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mu'dhamuhu fi haqqi hadhihi alkalima, na sehemu kubwa katika Quran, wa mu'dhamuhu yani mu'dhamu alquran, sehemu kubwa katika Quran fi haqqi hadhihi alkalima, ipo katika kubainisha haki ya neno hili, iko katika kubainisha haki ya la ilaha illa Allah. Na hii wanasema ulama, Quran ni moja kati ya mambo matatu. Qur'ani ni moja kati ya mambo matatu. Qur'ani ipo katika kubainisha tauhid na vile vile kubainisha haki zake. Aya nyingi katika Qur'an zipo katika kubainisha tauhidi pamoja na haki zake. Upande mwingine, fi bayani tauhidi wa annahu haqqullah. Qur'an ipo katika kubainisha tauhidi na kwamba hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na upande mwingine Qur'ani ipo katika kubainisha huququ tauhidi wa hiya al-a'malu allati awjabaha Allah. Iko katika kubainisha haki ya tauhidi ambayo ni matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawajibisha kwetu sisi. Qur'ani inataja swala, Qur'ani inataja saum, Qur'ani inataja haji, Qur'ani inataja kutoa zaka na mengineyo. Na haya tulitaja katika darasa iliyopita kwamba haya yote ni tawi la nini? Ni tawi la tauhidi. Tauhidi ndio asli. Swala na mengineyo katika matendo haya yanaingia katika tauhidi, ndio tawi la tauhidi. Kwa ikitaja swala manake inazungumzia tauhidi, ikitaja haji jambo linarudi kwenye tauhidi, kwa sababu tauhidi ndio asli. Maana yake kwamba hizo swala, hizo saum, hizo zaka, kuwafanyia wema wazazi, yote haya yanafanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio tauhid. Na vile vile Qur'an ipo katika kubainisha malipo ya watu wa tauhidi. Inataja habari za watu wa peponi, Qur'an inataja habari za watu wa motoni. Kote huku bado inazungumzia tauhidi. Na hapa inakuwepo katika upande wa kuzungumzia malipo ya mwenye kuifuata tauhidi au mwenye kuiacha tauhidi. Lakini vile vile katika Qur'an kuna visa, kuna qisas, kuna visa mbalimbali vya mitume na wale waliopita katika waja wema. Kote huku Qur'an ipo kwenye kubainisha maisha ya watu wa tauhid na yale waliopitia katika changamoto au katika mazuri katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na yale walioyapata wale waliokengeuka na kuiacha tauhidi wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, imma katika waliowaasi mitume au waliowafanya kiburi kama vile Iblis na wengineo. Qur'ani yote ipo katika kuzungumzia tauhid. Sheikh anasema almuradu biha huna alquran wa mu'dhamuhu fi haqqi hadhihi alkalima, na sehemu kubwa katika Qur'an ipo katika kubainisha haki ya hili neno.
Neno gani ambalo ni la ilaha illa Allah? Naam. Kauli yake aliposema wadhukiru, anasema wa'idhu, dhukiru kwa maana wa'idhu, wanapokumbushwa, wanapotolewa mawaidha kwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum la yastakbirun ay anil iman billahi wa ta'atihi, hawafanyi kibri katika kumwamini Allah na katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. La yastakbiruna, hawafanyi kibri katika hilo. Wadhalika huwa haqiqatu ta'alluhi, na huo ndio uhalisia wa kuabudu. At-ta'alluh yani at-ta'abbud, na huo ndio uhalisia wa kuabudu. Anapotajiwa mtu aya au anapotajiwa hadith au kauli katika kauli za ulama waliosimama katika haki, anakuwa ni mwenye kuifuata kauli hiyo na wala sio mwenye kurudi nyuma. Wadhalika huwa haqiqatu ta'alluhi, na huo ndio uhalisia wa kuabudu. Almanfi an siwa Allah, ambao umekanushwa kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umekataliwa kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ilaha illa Allah, bila ilaha, kwa haya maneno mawili la ilaha yamekanusha kila ibada iliyokuwa nje ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno mawili la ilaha almuthbatu lahu subhana, ambayo ni yenye kuthibitisha ibada kwake yeye subhanahu wa ta'ala, utakasifu ni wake subhanahu, utakasifu ni wake. Bi illa Allah, naam, almuthbatu ni hapa illa Allah. Haya maneno bila ilaha ndio almanfiyu an siwa Allah, yenye kukanusha ibada kwa si kwa Allah. Almuthbatu lahu bil illa Allah, ambayo ni yenye kuthibitishwa, ni yenye kuthibitisha ibada kwa maneno haya ya illa Allah. Wadhalika huwa haqiqatu taalluhi, anasema na huo ndio uhalisia wa at-ta'abbud. Taalluhu kwa maana ta'abbud, wa kuabudu, ambako almanfiyu an siwa Allahi bila ilaha, ambako kumekanushwa ibada hiyo kwa asiye kwa Allah kwa la ilaha. Hii ndio imekanusha. Almuthbatu lahu, ambako kumethibitishwa ibada hiyo imethibitishwa bi illa Allah, kwa illa Allah, katika haya maneno ya la ilaha illa Allah. Wala radda a'dham min al-istikbar, Sheikh anasema hakuna ukataaji uliokuwa mkubwa kuliko al-istikbar, kuliko ile hali ya kufanya kibri katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ukataaji uliokuwa mbaya zaidi, al-istikbar. Walihadha qala ta'ala fi haqqi man raddaha, na kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika haki ya yule mwenye kukataa kukubali la ilaha illa Allah na yale yanayotakiwa na la ilaha illa Allah, baada an dhukira, baada ya mtu huyo kukumbushwa ma wa'adahum bihi min al'adhab, kukumbushwa yale ambayo Allah ameyaahidi katika adhabu. Anasema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wataambiwa watu wa motoni, innahum kanu, kika wao walikuwa, idha qila lahum, wanapoambiwa wao, la ilaha illa Allah, hapana mola anastahiki ibada isipokuwa Allah, yastakbiruna, walikuwa ni wenye kufanya kibri, walikuwa ni wenye kufanya kibri, hawakukubali hiyo la ilaha illa Allah na wala hawakukubali kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaquluna, na wakisema, a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, wanasema hivi, je, sisi ni wenye kuwaacha miungu wetu? A inna latariku alihatina li sha'irin majnun, sisi ni wenye kuwaacha miungu yetu kwa ajili ya huyu mwimba mashairi aliyokuwa majnun, aliyokuwa mwendawazimu. Walikuwa wanasema hivi kuwaambia mitume wao kwamba wao hawawezi kuacha miungu yao kwa ajili ya mwimba mashairi. Yani wanamjalia Mtume sallallahu ni mwimba mashairi, anavyowasomea Qur'an Wao wanaona kwamba anaimba mashairi, na ili hali wanajua katika nafsi zao kwamba Qur'ani sio mashairi na wala haiingii katika mizani ya mashairi wanaoyajua wao katika lugha yao. Lakini kwa sababu hawataki, kwa sababu wameamua kuchafua, wakamuita Mtume alayhi salatu wassalam ni shairun majnun. Anasema Sheikh, falam yatruku alihatahum almanfiya bila ilaha illa Allah, hawakuiacha miungu yao iliyokataliwa kwa la ilaha, walam yaqbalu ithbata illa Allah, na wala hawakukubali kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa illa Allahu. Faqala ta'ala takdhiban lahum, Allah akasema kuwakadhibisha hawa na kuwakataa imani zao hizo na itikadi zao, takdhiban lahum wa tasdiqan linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, na kumsadikisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akasema bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin, bali huyo mtume amekuja kwa haki, wa saddaqa al mursalin, na ameenda sambamba na mitume, amewasadikisha mitume wenzake waliomtangulia. Hakuna kitu alichokuja nacho kipi ambacho hawakufundisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamegawanyika katika sehemu tatu. Kuna muslimun na mushrikun na mustakbirun. Katika wanadamu ima atakuwepo Muislamu au atakuwepo mshirikina au atakuwepo mustakbir, mwenye kufanya kibri, na anajua lakini hataki. Muislamu ni yule ambaye anampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na wala hamwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii shuuni hayatihi, katika maisha yake yote anaishi lillah, anaswali kwa ajili ya Allah, kila kitu anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mushriku, na mshirikina ni yule ambaye istaslama lillah, yeye amejisalimisha kwa Allah, wal ghairihi, na kwa asiye kwa Allah. Kuna watu wanamwamini Allah, anaamini mimi nimeumbwa, Allah ameumba mbingu na ardhi, na pengine akiamka anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nasema ewe Mola wangu nifanyiwe pesi katika kazi zangu. Kama ni mfanyabiashara anamuomba Allah mfanyie pesi kwenye biashara yake. Kama ni mwanafunzi anamuomba Allah mfanyie pesi kwenye masomo yake. Lakini wakati huo huo istaslama li ghairi llah, amejisalimisha kwa sie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaenda kwa waganga, anafanya matambiko, anavaa hirizi. Huyu huyu ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, upande mwingine amevaa hirizi. Sasa huyu ni mshirikina. Kule kumuomba kwake Allah hakumfanyi kuwa ni mu'min, kuwa ni Muislamu. Na watatu ni almustakbir, mwenye kufanya kibri, alladhi istakbara an ibadati llah, yule ambaye amefanya kibri kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ya'buduhu, hamwabudu Allah, yeye hana mpango na ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha kafirun, huyu ni kafiri kama alivyokuwa mshirikina pia ni kafiri. Mshirikina na mustakbir wote hawa ni makafiri. Na muislamu ni yule ambaye istaslama lillah wa huwa almuwahhidu wa huwa sahib aljanna biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yadkhulu aljannata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kuingia peponi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapozungumzia tauhidi, ikhwa, sidhani kwamba tunazungumzia kitu ambacho kama vile tunazungumza habari za watu wasiokuwepo, yani ambao hatuwajui. Tauhidi inatugusa mpaka katika maisha yetu, inatugusa mpaka katika ibada zetu. Hata hizi swala hizi tunazoswali, lau kama Swala ya mtu itakosa tauhidi, haitokubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa namna gani swala inaweza kukosa tauhidi? Nani atupe mfano? Swala inaweza kukosaje tauhidi na ipelekee isikubalike inda Allah? Kuswali kwa kujionyesha, kuswali kwa riya. Mtu anayeswali kwa riya huyo amekosa tauhidi. Tunaswali kwa ajili ya Allah, yeye anaswali kwa ajili ya kujionyesha. Yaani anataka kusifiwa kama fulani naye anaswali, akirukuu mashallah, akienda sijida anakawia sana, anapenda zile sifa. Huyu swala yake amekosa tauhid, haina malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sura nyingine ya kukosa tauhidi kwenye swala, sura nyingine sura nyingine akifanyaje? Sauti, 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 akiwa anairembesha. Hiyo ndio riya ambayo tumeitaja. Sheikh anataja kwamba mtu anaswali kwa kuiremba swala yake kwa sababu umeona watu fulani wapo. Hiyo inaingia katika ria. Sura nyingine ambayo inaweza kaifanya swala ikakosa tauhid. Naam. Kuswali kwa kuelekea makaburini. Je, nikiswali kwa ajili ya Allah lakini naelekea makaburini, swala imekosa tauhid? Naam. Ya anasema mtu amemfuata mwanamke anataka kumwoa mathalan, katika wakati ambao haswali, akaambiwa mimi sitokubali unioe mpaka uanze kuswali. Akaanza kuswali sasa kwa ajili ya kumpata mwanamke. Hii swala itakuwa kwa upande mmoja imekosa ikhlas kama atakuwa anaswali kwa ajili ya kumpata huyo mwanamke, lakini kama ataamua kutubia kwa ajili ya Allah, swala yake itakubalika pia. Yaani akiamua sasa, mimi kwa nini mpaka niambiwe hivi? Kwa nini nisiswali mimi? Akaanza kuswali. Wakati huo huo anamfuatilia mwanamke, lakini ameanza kuswali ikhlasa lillah, kwamba mimi nimeamua kubadilika. Haya mambo mara uswali mara hivi sitaki tena, mimi nataka niswali maisha yangu yote. Swala yake itakubalika. Kuna hii sura ambayo ameitaja al-akhi hapa, kuswali kuelekea makaburini. Swala ya mwenye kuswali katika sehemu yenye makaburi haikubaliki. Na sababu ndio hiyo hiyo, kwamba hiyo swala haikubaliki kwa sababu kuswali katika sehemu ambayo kuna makaburi ni wasila, ni njia ya kuelekea katika shirki, ni njia ya kuelekea katika shirki. Ama sura nyingine ambayo inaweza ikamfanya mtu swala yake isikubalike kwa sababu ya kukosa tauhidi ni mtu kuswali kwa ajili ya kuitaka dunia. Kuswali kwa ajili ya kutaka dunia. Mfano wewe umehifadhi Qur'an, wewe ni hafidhul Qur'an. Ukawa ikifika mwezi wa Ramadhan mathalan unaswalisha tarawehe kwa ajili ya kupata pesa. Swala yako itakubalika? Swala yako itakubalika? Yaani lengo lako upate pesa. Huna kingine unachowaza kwamba mimi naswalisha nipate pesa. Swala yako itakuwa ni batil. Au mwingine ameajiriwa kama imam anaswalisha ili apate pesa za kujikimu katika maisha yake. Huyo vile vile swala zake hazikubaliki. Sasa hapo utaniuliza, kwa hiyo shekhe, tukiswalisha tarawih tusipokee chochote? Si ndio maana yake? Lakini haina maana hiyo. Kuna kuswalisha kwa ajili ya Allah na ukapata chochote, na kuna kuswalisha kwa ajili ya kupata chochote. Ikiwa nia yako itakuwa ni kwa ajili ya ile pesa, yani huna mpango wa thawabu, mambo ya thawabu huwazi, wewe ni kwa ajili ya ile pesa, swala yako itakuwa ni batil. Ama kama unaswalisha lillahi subhanahu wa ta'ala, ndani ya kule kuswalisha kwako kama umepata chochote, basi Swala yako itakuwa ni sahihi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Almuhimu kwamba tauhid ni kitu ambacho kinaingia katika kila sekta ya ibada katika maisha ya Muislamu.